Mtoaji anajitabilia kufanikiwa siku za mbeleni. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Tumesoma kitabu cha Nyakati na mlango huo wa 32. Habari tuliyoisoma ni habari ya mwanaume aliyempenda sana Mungu kiasi cha kutozuia yale ambayo Mungu ameyakusudia yatendeke, na Mungu anakusudia yatendeke na yeye. Katika maisha ambayo tunaishi sisi kama Wakristo, na hii inahusu pia hata watu wasio Wakristo, katika maisha yetu tunayoishi, tayari maisha yetu yanaongea juu ya future yetu. Ninaweza kuwa naishi ninavyoishi, naweza kuwa nakula ninavyokula, naweza kuwa natembea ninavyotembea, naweza kuwa najitoa ninavyoweza kujitoa, lakini vyote vinatabiri juu ya mbele yangu iweje. Uchumi wako, hali yako ya uchumi lazima igeuzwe, ibadilishwe na hali yako ya utoaji. Na utoaji sio kulingana na jirani yako alivyobarikiwa, kulingana na jinsi ulivyo wewe mwenyewe ukoje. Kama nafasi yako ni kutoa bilinganya na hoho, toa hizo bilinganya na hoho. Kama nafasi yako ni kutoa chakula, toa hicho chakula. Kama nafasi yako ni hela, wacha, toa hizo hela. Haleluya. Jehova Yesu asifiwe sana. Nasikia kuachilia ule unabii Bwana ambao amesema na mimi kuhusiana na miezi mitatu inayokuja. Wangapi wako tayari? Hebu mwambie Mungu akurehemu tu. Kama kuna mahali popote ulikosea, mwambie Bwana ni rehemu. Ongea na Bwana, mwambie ni rehemu. Jambo la kwanza, na ninajua ya kwamba hukufanya vizuri sana kwenye ufalme wa Mungu. Mwambie tu ni rehemu. Ulijitahidi kufanya lakini hukufanya vizuri. Hebu mwambie Baba ni rehemu. Rimo sheka tamasai.